Watatu wale hawafai, wanafaa sana, na ndio maana na hao pia walipata kula, na wale wote naamini tutaimba lugha moja. Mara baada ya uchaguzi wa kuisha, sasa tumempata diwani wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kukipigania Chama cha Mapinduzi na sio Piteje tena. CCM oye! Tusitake kukiangusha chama chetu kwa makando makando na maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Naombeni muniunge mkono, lakini pia twendeni tukampe ushirikiano wa kutosha mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ndanda. Kazi bado hatujamaliza. Mimi na mheshimiwa Nandala tuna kazi pevu, kwa sababu tuna adui yetu mmoja ambaye amesema pale ni hapana. Ukisema hapana, tafsiri yake Piteje sitoshi. Bado hamjanijaribu, mtakuwa na sababu gani? Nipeni munijaribu. Nikishindwa kutekeleza matakwa yenu na maagizo yenu, mnaweza mkasema huyu sasa atupishe. Kwa sasa tunaomba kura za kutosha za ndio, mimi na mheshimiwa Nandala, ili tuweze kuwa wapeperusha bendera katika jimbo la Ndanda, kata ya Chikukwe. Lakini tunaomba kura za kutosha kwa mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Wanawake mupo? Wanawake mupo? Kwa nini tumetaja hivyo? Tulikuwa tunasema wanawake 2025 tuna jambo letu, si ndio? Ndilo jambo letu. Hatujawahi kumsimamisha rais mwanamke sisi. Yule aliingia kwa mujibu wa katiba, ame ni ile nafasi. Sasa mwaka huu 2025, CCM oye! 2025 mwaka huu umefika, twendeni tujitokeze kwa wingi tukamuunge mkono mwanamke mwenzetu. Mikutano mingi ya Chama cha Mapinduzi, hasa hasa ya UWT, tulikuwa tunasema wanawake 2025 tuna jambo letu. Jambo letu lilikuwa ni kumsimamisha mgombea mwanamke, lakini akina baba tunaombeni pia jitihada zenu. Mwaka umefika tukamchagua kwa kishindo. Yeye kule ndo ana wapinzani, lakini Chama cha Mapinduzi siku zote hakina wapinzani, si ndio? Twendeni tuungane tukamsimamishe mama, tukamsimamishe Nandala, tukamsimamishe Piteje. Katika hii ilani iliyoshika hapa imeeleza mambo mengi sana. Hii ni ilani ya kimkoa. Kuna ilani ya taifa, lakini mwaka huu amechambua kimikoa. Mkoa wa Mtwara ilani yetu iko hapa, na kila diwani hii ilani anayo na mwenyekiti wa chama wa kata. Hii ilani imeeleza mambo mengi ambayo mimi siwezi nikaelezea hapa yote nikamaliza. Atakuja mheshimiwa mbunge pia ataeleza, lakini tuna ujenzi ambao tumeanzisha sehemu mbalimbali, si ndio? Tunayo ujenzi hapa Mandiwa wa zahanati, tunayo ujenzi wa shule Tarajali Mihulu, tunayo ujenzi wa shule ya msingi Chikukwe, tunayo ujenzi wa shule ya msingi Mji Mwema Chikukwe oye! Twendeni tukazane na hayo maboma kuyasimamisha. Kwenye hii ilani imeeleza kuna umaliziaji wa maboma ipo humo. Sasa ili tupate pa kusema, twendeni tukakamilishe, tuendeleze na harakati zetu tuhakikishe haya maboma 75 tumepangiwa kwenye halmashauri yetu. Maboma 75 tukikazana, mkitupa kula za kishindo, mimi itakuwa ni rahisi kumfuata mheshimiwa Nandala kumwambia mheshimiwa, naomba tuunge mkono, tuna ujenzi wa hiki hiki na hiki, tumalizie hapa. Inawezekana, maboma 75 ni mengi. Sasa tusikae muda mwingine kusubiria tu serikali ianzishe imalize. Sawa, inaweza ikatufanyia, lakini CCM oye! Wanawake nyuma huko oye! CCM oye! Tukamalizie, twendeni tukasimamisha maboma yetu kwa nguvu zetu, tukaiombe serikali iweze kukamilisha. Yote yanawezekana, lakini pia tuna ujenzi wa zahanati. Humu upo umaliziaji wa maboma. Zahanati ya Chikukwe ya Mwambao tulipokea milioni 60. Wakati tunaelekea kuaga baraza, hiyo hela ilikuwa imeshatengwa, lakini bila ile hela pia sisi kama halmashauri Pia tuliingiza kwenye bajeti milioni 50 kwa ajili ya umaliziaji. Kabla milioni 50 haijashuka kwenye zahanati na tulipendekeza zahanati ya Mwambao. Ilikaa Mwambao Liloya, yani ilikaa pending, watakayemaliza wanapelekewa. Kabla hatujafikia kuingiza ile bajeti, ikatoka serikali kuu milioni 60 imekwenda kukamilisha pale, itakwenda kukamilisha. Naombeni Wanachikukwe tuungane, tuhakikishe zahanati tunaikamilisha na kufanya kazi. Ile zahanati haitawasaidia wa Mwambao peke yao, ile inakwenda kuwa zahanati ya kata. Wanapohitaji ushirikiano, ombi langu kwenu, twendeni tukawape ushirikiano, tutoe ile adha ya kwenda kule Mbemba. Ni mbali na ile zahanati sasa imezidiwa na inatibu vijiji zaidi ya 10. Naombeni tuungane mkono, tuhakikishe tunawasapoti watu wa Mwambao. Mimi kama mwakilishi wenu, mkinipa ridhaa hiyo, nitakwenda kushirikiana na mheshimiwa mbunge, lakini pia kwa nafasi yangu ya halmashauri nitasimama ipasavyo kuomba tupatiwe pale wauguzi. Mheshimiwa mbunge naamini atalibeba, atalipeleka kwa nafasi yake kule juu kwa waziri wa afya, tutapatiwa wauguzi, si ndio? Lakini hata halmashauri ikitokea nafasi, basi tutajitahidi kupita pita tupate wauguzi. Kwa hiyo naomba tuwaunge mkono, tusiwaangushe. Wanachikukwe, kwenye swala la maendeleo tusiwe na mzaa. Tunao ujenzi wa hosteli pale Isidori Shirima, wale watoto wanapata shida hasa hasa vipindi vya kifuku. Wale wanaotokea Mapalangwe ni ngumu kupita kwenye lile daraja kuja shule. Serikali yetu tunaamini sikivu, tunaamini inaweza ikatusaidia tukapata kivuko, lakini sasa ikitokea hatujapata kwa wakati, tukashirikiana kwa pamoja kukamilisha lile boma la hostel. Chikukwe oye! Boma lile likiisha, tukimaliza lile boma ndani ya miaka yangu 5, na ahidi hapa nitahakikisha tunapaua na watoto wanalitumia. CCM oye! Lakini tukisubiria fedha kutoka serikali kuu tutapata, ila kwa kuchelewa. Naomba tuungane, tuunganishe nguvu, tumalizie boma lile la hosteli pale, watoto wetu wale tuwapunguzie adha ambayo wanaipata, hususan sana watoto wale wa kike. Nafikiri madhumuni ya ile hosteli niliambiwa na watangulizi wangu kama ni hosteli ya watoto wa kike. Sasa kama ni ndivyo, twendeni tukaipambania, tumalize, tuwanusuru watoto wetu, lakini sio mbaya hata kama tukijenga nyingine kwa ajili ya watoto wetu wa kiume. CCM oye! Nawaomba Wanachikukwe, nawaomba Wanachikukwe, nawaomba Wanachikukwe, munipe ushirikiano, munipe ushirikiano wa kutosha. Naamini nitakuja hapa tena, wenda mara baada ya kupita chaguzi kuu nitafika katika viwanja hivi na viwanja vya vijiji vingine kupita sasa kushukuru na kuanza kufanya kazi. Huko tutaongea mengi, tutapeana matatizo mengi, changamoto na mazuri mengi tutashauriana. Nitayachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Ninachohitaji kwa sasa ni kura yenu ya ndio kwangu, kura ya ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Mimi binadamu, mapungufu lazima. Kama niliwakoseeni, naombeni munisamehe. Na katika mchakato uliopita kukosea mimi ni lazima. Yaani sisi wagombea wote lazima tuliwakosea wananchi, kila mmoja kwa namna yake. Kwa hiyo naombeni msamaha kwa yale ambayo niliyatenda mabaya ambayo yaliwachukiza, lakini kuanzia sasa naamini timu ni moja. Lakini pia na mimi kama kuna watu tulikwazana, mimi kutoka kwenye chemba ya moyo wangu nimeyamaliza kabisa, na nikiwa na kinyongo Mwenyezi Mungu atanihukumu. CCM oye! Siasa ndio ninavyotaka. Kabla sijawa diwani hapa napeperusha bendera, nimekuwa katibu wa umoja wa wanawake, nimepita kwenye chama, nimefanya kazi katika hii kata nikiwa katibu wa wanawake, nimefanya kazi nikiwa katibu, nikiwa diwani viti maalum. Sasa naingia kwenye kata, tafsiri yake siasa nimeiva, taratibu naendelea kuiva. Sasa kama ninaendelea kuiva, sina sababu ya kununa wala kukasirika. Kama mtu alisema vibaya kipindi kile, ni kawaida, ni mchakato wa kura za maoni, haipingiki. Na naomba sasa msinitengenezee makundi kuona fulani ya kukuunga mkono kipindi hicho. Sasa naamini ananiunga mkono kwa Kupitia Chama cha Mapinduzi. Ushirikiano wenu. Mimi nimeamaliza, wewe utakayeendeleza hayo ya kwako, na nitakukataa kwa sababu sasa tunaipeperusha bendera ya chama. Tusijengeane maneno, tusimgawe mbunge wala diwani. Kwa sasa mimi wanachikuku wote wa kwangu na wathamini na nathamini na natambua mchango wenu kwangu. Bila changamoto zile akili singekaa sawa, na ndio maana wakasema kura za maoni lazima wananchi wachague. Sasa tumeshachagua, na waomba meza kuu, viongozi wangu, nyinyi ndio kunilinda mimi, nyinyi ndio kunitetea mimi. Mheshimiwa Kasongo mwenyekiti, naomba ridhaa yako, chama chako kinisaidie, naomba viongozi wako wanisaidie, tuungane kwa pamoja, tupeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Niko tayari kuwatumikia, niko tayari kuungana na Chama cha Mapinduzi na wananchi wote, hata ambao sio Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Asanteni sana, mimi nawashukuru. Nawashukuru kwa kunisikiliza, nawashukuru sana kwa ujio huu wa leo. Ulikuwa na uwezo wa kusema kwamba leo hatuendi.
Tutalinda na kumtetea, tutalinda na kumtetea, tutalinda na kumtetea.
CCM oye! Ulikuwa na uwezo leo wa kusema hatuendi, tuna mambo mengi, lakini mmeacha majukumu yenu mkasema ngoja tuende tukamuunge mkono. Nawashukuru sana, sina cha kuwalipa. Mungu ndo anajua nini nitawalipa. Hasa kuwalipa kwangu mimi naamini ni kuwatendea kazi iliyo bora muda wa miaka 5 ukinipa hiyo ridhaa. Asanteni sana.